Wanacheza vigodoro, Dar es Salaam ndio inaongoza. Hivi kweli wanacheza nguo zile, nasikia zile nguo wanazilowesha maji halafu wanavaa ili sehemu zao zile zitingishike. Jamani, tunaona hayo kwenye maklipu. Serikali mko wapi? Kamata hao wanawake. Watu wanavaa nguo za ovyo. Na hii singeli imekuja vizuri, wameibadilisha, wanacheza ovyo. Mheshimiwa Bashungwa, saidianeni na Mama Gwajima. Kamata wale wanawake wote wanaocheza, wanatuaibisha. Wanatuaibisha kabisa. Lakini kuna watu wanacheza, unaona kabisa hii ni sawa. Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri. Tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu, sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko sawa. Kuna jambo jingine, maadili hayo hayo mmesema hapa. Tunawafundisha nini watoto hasa kwenye, kama kuna dhehebu la dini linafundisha vitu vya ajabu, fungia. Wakati ule sajini amempeleka yule mchungaji, hakimu akamwachia. Mtu anawafundisha watoto wetu eti mimi ni Mungu, ndani yangu kuna Mungu, mnamwachia. Bashungwa mnamwachia? Hapana, hapana. Fanyeni sasa hivi, naomba mreview madhehebu yote ya dini ya hovyo hovyo yanayosema uongo, tuyafungie. Juzi mnaona yule wa madhehebu mmoja ametoka Kongo. Mmeona alivyotutukana? Yule wa Kongo anasema ametuibia hela, ametudanganya. Alikuwa anaitwa nani yule? Nani? Huyo huyo. Kiboko ya wachawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiboko ya wachawi anatamba alivyotufanyia Tanzania. Ndio hayo yanayoendelea kwa Mama Zumaridi. Hivi vitu kwa nini tunaviangalia? Yaani ni aibu kweli. Halafu mchungaji mzima unahubiri mbele, unakatakata viuno.
Taarifa.
Kweli.
Taarifa.
Halafu mnasema huyo ni mchungaji.
Taarifa, Mheshimiwa.
No.
Taarifa, Mheshimiwa Hussein.
Naomba nimuongezee mchangiaji kwamba kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuangalia maadili yetu. Leo kuna vijana wanasuka kama wanawake. Kwa nini isichukuliwe hatua ya kuwanyoa nywele tunapokutana nao barabarani?
Naipokea hiyo taarifa.
Mheshimiwa Dr.
Na ndio maana nimempongeza mwanamuziki mmoja.
Mheshimiwa,
Wewe hujamwona yule mwanamuziki ametoboa masikio na vavaa hereni. Alikiba anaishi katika maadili. Lakini wengine unavaa suruali unaimba muziki, umeishusha chini ili chupi linaonekana. Nani anataka kuona? Nani anataka kuona chupi yako? Kwani nani asiyevaa? Kwa hiyo tuangalie hivyo vitu jamani, hebu tusimame kwenye maadili. Tuwe kama Wakorea jamani, tusimame kwenye maadili. Wanapaka, yani ni vitu vya ajabu kabisa. Simameni kwenye, na mimi hapo niwaombe sana. Mama Gwajima, saidianeni na Bashungwa. Mheshimiwa Bashungwa, hao ndio hiyo maeneo yako. Kamata, kamata. Tutengeneze. Mwisho niombe sana Mheshimiwa Gwajima, kama unavyofanya, kunao wanafunzi wetu wenye ulemavu, hasa ulemavu wa ngozi na ulemavu wa miguu. Niombe vile vifaa, tukisema wavifuate hospitalini au sijui kwenye centers, hawapati. Mafuta ya watu wenye ualbino, naomba wagawiwe mashuleni. Vifaa vya watoto wenye ulemavu viende kwenye vyuo au mashuleni. Hapo tutakuwa tumetengeneza. Hawana uwezo. Please, please. Hebu viende mashuleni wagawiwe. Kwanza ni wachache. Wagawiwe kama wanavyogawiwa wengine vidonge vile vya TB, vidonge vya HIV, wagawiwe mafuta mashuleni na vyuoni. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mwenyekiti, asante sana.
asante sana Mheshimiwa Dr. Thea Ntara. Asante Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian.